Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza kukutana mahali hapa. Tumepokea taarifa kupitia Mheshimiwa Diwani juu ya changamoto ya mafuriko katika kijiji chetu hiki cha Ndanga. Ametueleza na mimi nikamwahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba lazima tutakuja kujionea wenyewe, kuwaona wananchi, lakini pia sisi tunaamini kwamba viongozi jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wakati wote wanaishi sehemu salama, lakini pia tuna jukumu kubwa la kuwafariji pale wanapokutana na changamoto kama hii ya mafuriko hapa Ndanga. Kama alivyosema katibu tawala, leo tulikuwa na ratiba ndefu kidogo, kwa sababu maeneo ambayo yamekumbwa na changamoto kama hii katika wilaya yetu ni mengi. Nyewe mmeshuhudia pale Muheza siku mbili zilizopita limeanguka basi. Kwa bahati nzuri, Mungu anatupenda sana, abiria wote walishuka kabla ya lile basi kupita pale mtoni. Kwa lile basi lilipita likiwa tupu, likabebwa na maji. Lakini pamoja na maeneo mengine ambayo miundombinu ya barabara imekumbwa na changamoto inayotokana na mafuriko. Tulipita na meneja wa TANROADS mkoa kuhakikisha kwamba barabara zote ambazo zimefunga kwa sababu ya hii changamoto ya mafuriko, basi tunahakikisha kwamba barabara zinapitika ili wananchi wetu waendelee kupata huduma kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. La pili, naomba niwape pole sana ndugu zangu.
Asante.
Nimejionea mwenyewe adha na changamoto mnayokumbana nayo. Nimewaona mama zangu wamebeba watoto, wengine wamebeba mizigo, wanapopita kwenye eneo hili kwa tabu, yani kama wanaogelea, kwa sababu njia zote zimejaa maji. Maji ni baraka, mvua ni baraka, lakini wakati mwingine mvua kama hizi kwa kweli zimekuwa na changamoto kubwa sana katika eneo letu hili la Songwe. Nimewasikia maoni yenu, lakini kubwa kuliko yote niwapongeze kwa hatua mlizochukua za kuzungumza na waathirika ndugu zetu na kuwashauri kwamba njia pekee ya haraka ni kutoka kwenye eneo hili ambalo lina changamoto kubwa zaidi. Ni afadhali ulale kwenye hema, lakini ulale sehemu salama kuliko ulale kwenye eneo kama hili ambalo hujui kesho nini kitakachotokea. Leo maji yamefika hapa kwenye magoti, hatujui kesho mvua inaweza ikanyesha au usiku huu ikafika shingoni au ikafunika kichwa kabisa. Kwa maana hiyo, baada ya kuwasikiliza, lakini pia baada ya kujionea mwenyewe kuanzia kule tulikotoka zaidi ya kilomita 5 mpaka hapa, tumetembea juu ya maji. Sikuona sehemu ambayo ni salama hata njia yote tuliyopita. Na niwapongeze vijana wangu wa bodaboda, kweli mmeiva. Nyie ni madereva wazuri na nina uhakika hata leseni mnazo. Maana dereva wa kawaida wa kule mjini Mkwajuni hawezi kuendesha pikipiki kwenye zile njia. Wakati mwingine nilikuwa na hofu kwamba wanaweza wakanidondosha. Lakini dereva wangu huyo akaniambia kaa, wala usiwe na wasiwasi. Sasa baada ya kuwasikiliza na kujionea, na mimi naomba niungane na viongozi wengine kuelekeza mambo yafuatayo. La kwanza, nafahamu katika mazingira haya watu wanaishi na tabia tofauti. Yupo mwingine anaweza akashauriwa kwa upole, bado akageuza moyo wake kuwa mgumu wa kutoka eneo moja lenye shida kwenda eneo lingine lenye unafuu. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama pia nina jukumu la kuhakikisha kwamba wale ambao wameshauriwa na uongozi wa kata na wa kijiji wahame kutoka kwenye eneo hili kwenda kwenye eneo lingine, lakini bado wanasubiri miujiza Wanafikiri labda haitanyesha, ndio imekata. Naagiza kuanzia sasa waondoke.